Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa huwa lilhamdi ahlun wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ibadallah, uhayyikum bi tahiyyati al-islam, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiendelea na tafsiri ya Qur'ani Suratul Baqara, leo tuendelea katika aya nambari 282 katika ukurasa huu 48 wa kitabu chetu cha tafsiri ya Al-Mukhtasar fi Tafsiri al-Quran. Hii ni aya moja iliyojaa kurasa yote hii na ni miongoni mwa aya ndefu zaidi katika aya zote za Qur'ani. Ni ayatu daini, inaitwa ni ayatu daini. Ikiwa utaulizwa ni aya ipi ndefu zaidi katika Qur'ani zima, utasema ni ayatu daini iliyo katika Suratul Baqara. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake makubwa kwa sisi viumbe wanadamu aliyetuumba yeye, hakutuacha katika maisha haya tuende tu sisi bila kuwa na mwongozo wote. Kama tunavyoelewa, hakuna dini sahihi katika ulimwengu huu mbele ya Allah tabaraka wa taala isipokuwa dini hiyo ni dini ya Uislamu. Tunasema haya kwa sababu ukichunguza unakuta kwamba katika ulimwengu huu kuna dini kuu mbili, dini ya Allah ambayo ni Uislamu na dini za watu. Dini za watu, kwa sababu watu hawana mtazamo wa aina moja, basi unakuta zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Wanasema kuna dini kwa maana itikadi ya ukafiri, lakini kuna itikadi ya ushirikina ya watu ambao wanamkubali Mola, lakini pia wanasema kuna baadhi ya mambo wanahisi kwamba kwa mtazamo wao wana nafasi ya kufanya kwa mitazamo ya wao. Kwa hiyo Allah anashirikishwa katika idara hizo. Hili ni kosa. Na kuna dini ya utawa, watu ambao wanajaribu zaidi kwa hisia, wanamwabudu Allah kwa hisia, kiasi ambacho wanafika pale wanakosea, wanapotoshwa ima na makafiri au na washirikina, kwa sababu ya ile itikadi yao ya utawa ya kujinyima baadhi ya vitu vingi ambavyo ni halali. Mwisho wa siku ni kutumbukia kwenye dimbwi kubwa zaidi. Halali ni ile ambayo imesemwa halali, na haramu ambayo imesemwa ni haramu. Kwa hiyo kwa sababu wanadamu wana self interest tofauti, basi kumekuwa na mtazamo tofauti katika upande wa dini hiyo ambayo si Allah, dini ya ukafiri, dini ya ushirikina, dini ya utawa. Lakini Uislamu ni dini sahihi, ndio dini
Duniani. Moja katika sifa ambayo ni dini sahihi, dini ambayo imekwenda.
Kumsaidia mwanadamu katika nyanja zake zote za maisha, upande wa kiroho, lakini pia na upande wa kimwili. Dini haijamwacha, haikushughulikia kwenye roho tu, bali imeshughulikia kwenye roho na kwenye mwili. Vipi atakuwa salama mwanadamu katika ardhi hii, katika mambo yote yanayomhusiana yeye, lakini pia yeye na wanadamu wenziwe, ili asije kadhurika, atakuwaje, aende vipi? Hii imefundishwa. Ndio kuna kitu inaitwa muamalat. Fiqhi katika Uislamu tunaigawa katika matapa mawili, kuna fiqhul ibadati na kuna fiqhul muamalati. Fiqhul ibadati ni fiqhi ambayo inakufundisha wewe namna gani umtumikie Mola kwa amri alizokupa, na muamalati namna gani wewe uishi vizuri na jamii yako katika mambo ambayo mnaamiliana pamoja. Katika hayo muamalati leo ndio tunaikuta aya moja katika ukurasa mmoja ikizungumzia aina ya muamalati ambao wanadamu wanafanyiana katika ulimwengu. Na kwa sababu katika sehemu ambayo wanadamu hutiana fitna wakadhuriana sana, hali ikawa ni mbaya sana, ni pale penye sehemu au kwenye kesi za madai. Nashuhudia leo dunia, tunashuhudia leo katika maeneo yetu sisi, kesi za madai pelekea watu kunyanyasana, kuumizana, kuuana na mfano kama huo. Kwa Allah tabaraka wa taala, kwa kutupenda sisi viumbe hakutuacha bure, katupa muongozo vipi tuishi pamoja tukiamiliana hapa duniani. Kwa leo tunaangalia mwongozo hasa wa deni. Tunakopeshana, tunauziana. Haya yote leo tunaelekezwa kwa mukhtasari katika peji hii au kurasa huu. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha tadayantum bidainin, ikiwa mtadaiana nyinyi kwa deni lolote, ila ajalin musamma, mpaka muda maalum uliowekwa. Ila ajalin musamma, ajalin ay muda au zaman, musamma ambazo zimetajwa, umejulikana. Bwana wewe nachukua dhamana kwako, uniazime kiasi kadhaa mpaka muda fulani. Kwa hiyo muda huo unakuwa umetajwa, ndo ajalin musamma, ni muda ambao umetajwa. Samma fulanu fulana, bwana fulani kamuita fulani hivi, kampa, kamtajia jina lake. Kwa hivyo na sisi tunaambiwa katika hadithi ya Msalama, mtakaporuzukiwa maulud, basi ikifika siku ya saba tumuite jina, tumsamie mtoto na tumfanyie hakika, ikiwa hali inaruhusu. Kwa ikiwa nyinyi kwa nyinyi, idha tadayantum, nyinyi kwa nyinyi mtakapokuwa mnadaiana, kitendo hicho tadayana, mwadaiana bidaini, deni, ila ajalin musamma, mpaka muda maalum ulioainishwa baina ya yule mkopeshaji na yule baina ya yule mkopeshaji na yule ambaye aliyokopeshwa. Faktubuhu, basi hilo deni liandikwe kwa muda huo, deni hilo liandikwe. Wanachuoni katika kuelezea aya hii wanasema hii faktubu ni amri, lakini wameipa katika nafasi ya irshadi, si kwamba ni wajibu, usipoandika ni utapata dhambi kwa Allah, ila ni irshadi na mwongozo ili yasitokezee madhara, kwa sababu binadamu tunapitiwa na mengi, usahaulifu mwingi. Kwa hivyo tukiandika basi itakuwa ni vyema zaidi. Hamkuandika hapatarajiwi madhara, lakini kuto kuandika patarajiwa zaidi madhara, kwa sababu ya kusahau na kuzidishiana bila sababu ya msingi. Sasa ikiwa kumeandikwa, basi hata mbele ya mahakama mnapoona wakadhi anahukumu, bila shaka kadhi atahitaji ushahidi wa dhahiri, si kwenye moyo, hajui. Sasa kama mkuandika inakuwa kidogo tatizo.
Ndio maana akasema hii ni amri ya mwongozo zaidi, ni aula watu wakaandikiana kama alivyotuelekeza Allah tabaraka wa taala, lakini haikwenda moja kwa moja kwenye ujubu kwamba lazima ukuandika utapata dhambi, ila ni mwongozo mzuri sana kwa ajili ya islaha zaidi katika maisha ya wanadamu. Waliyaktub bainakum katibun bil adl, na aandike baina yenu mwandishi, katibu. Sisi tumemwita katibu, tumetohoa na hilo kwenye Kiarabu, tunamuita katibu kwa sababu miongoni mwa sifa zake ni kuandika, secretary in English. Kwa hiyo unamuita katibun, mwandishi. Kwa hiyo aandike mwandishi, ndo katibu tunamuita sisi. Bil adli, aandike kwa uadilifu. Ndugu zangu, imetajwa neno uadilifu kwa sababu sisi wanadamu wakati mwingine ubinadamu wako, nafsi yako inaweza kupelekea ukarubuniwa na yule muhusika mwenye deni. Bwana wewe kakwambia hivi, andika hivi, punguza, kwa sababu unaandika wewe pengine hajui, anaandika pengine hajui, basi ya Mungu, ili kumuonea yule, na wewe akakuahidi chochote kupa. Kwa hiyo binadamu ikakutokezea hali hii kwa kutarajia kitu kule, au wakati mwingine ule ujamaa tu, kama huyu ndugu yangu, jamaa yangu, tuko karibu, rafiki, ukwe, ukataka kufanya hivyo, usifanye hivyo. Sisi Waislamu tumelazimishwa sana, na ndiyo usahihi wa dini hii. Miongoni mwa vinavyotofautisha wewe kwamba una imani na yule hana imani ni uadilifu katika maisha yako ya kila siku. Ndio maana Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawwamina lillah, kuweni wasimamizi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kunu qawwamina lillah shuhadaa bilqisti, nyinyi mwendo wa vielelezo, mashahidi kwamba alislamu dinul adli, Uislamu ni dini ya uadilifu. Nyinyi ndio mueleze hivyo jamii, muoneshe hivyo. Kwa hiyo kuweni waadilifu ili watu wajue Uislamu dini ya uadilifu. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, na isikupelekeni ugomvi na watu fulani mkashindwa kufanya uadilifu. I'dilu huwa aqrabu litaqwa, fanyeni uadilifu, huo ndio ucha Mungu wa kweli. Kwa hiyo isitokezee kwa sababu ya ujamaa, urafiki, udugu, ukwe na mambo kama hayo ukashindwa kuwa mwadilifu ukaenda kinyume. Waliyaktub bainakum katibun bil adl, na aandike baina nyinyi huyu mwandishi aandike kwa uadilifu. Wala ya aba katibun, na wala sijakakataa mwandishi aliyekuwa amechaguliwa na uwezo wanao, elimu hiyo nayo, asijekakataa an yaktuba, kuandika kama allamahu Allah, kama vile ambavyo Allah amemfundisha. Au wengine nasema kafu hii sio kafu ya tashbihi, ni kafu taalili, kwa namna ile ambayo Allah amemwelimisha, kwa sababu ya maarifa ambayo Allah amempa, basi kwa maarifa yale yale ndio atumie kuandika kwa jambo kwa usahihi, kwa uadilifu, asiangalie self interest yake, mapenzi yake kwa mtu akaenda kinyume. Elimu aliyokuwa nayo ndiyo imuongoze kufanya ile jambo kwa usahihi. Falyaktub, aandike. Waliyumlil alladhi alayhi alhaqu, waliyumlil alladhi alayhi alhaqu. Imlal, imlal na imlau, hayote ni maneno ya Kiarabu. Unaona yanaweza kuwa tofauti kidogo baadhi ya spelling, lakini ni maneno ambayo yana maana moja, yana maana moja. Fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Imlal na imla kwa maana ya kuwa tunatumia sisi, tumechukua kwenye Kiarabu tumesema imla, tunatumia katika somo la imla. Kiswahili hicho neno imla ni la Kiarabu, ambapo kutokana hii imla ni kumtamkia mtu maneno aweze kuiandika, na sisi tunatumia hivyo hivyo, ni somo maalum katika somo katika upande wa lugha kumpima mwanafunzi. Kuna watu wanakuwa na hati nzuri sana, lakini je, kuwa na hati nzuri anajua neno lile analifahamu kwa usahihi wake? Kwa hiyo unampima kwenye uelewa wa neno, analifahamu vizuri maneno, anajua kuandika.
Kwa hiyo sasa kuna topic hiyo ya imla, unatamka yeye neno hilo na kusikia tu, inabidi aliandike, afu naona unapita kuliangalia ameandika kwa usahihi wake, ndio imla hiyo. Kwa hiyo imla na imlal ndio hizo hizo. Dhar na dhair, qalu la dhair na dharra ambayo itakuwa raim mushaddad tadhif, na dhair ambayo imeondoshwa katika harfu ila, na hii imla na imlal. Kwa hiyo dhair na dhar yote na maana moja, kwa maana ya madhara. Kwa hivyo anasema falyaktub, basi huyo mwandishi aandike. Walyumlil alladhi alayhi alhaqu, na yule ambaye ndiye haki ipo kwake, yule ambaye haki ipo kwake. Kuna wawili, kuna mdai na mdaiwa. Sasa mara nyingi yule mdaiwa ndiye huwa panategemewa sana kutoka utata. Kwa kuwa mdaiwa yeye ndo anadaiwa, basi yeye ndiye ambaye amtamkie yule mwandishi kiandiko kile ambacho yeye anadaiwa, asije ukaandika wewe huko siku ya siku anadai, inatakiwa dhamana ipatikane, na saa mimi sidaiwi ona. Akiandika mwenyewe, akitamka mwenyewe ikaandikwa, basi inakuwa ni uthibitisho wa kutosha kwamba huu ndio sahihi na wewe ndio ambao ulitamka na imeandikwa. Kwa walimlili alladhi alayhi alhaqu, na yule ambaye ndiye mdaiwa haraka sana ndiye amtamkie maneno, aandike yule mwandishi kile ambacho yeye anadaiwa. Waliyattaqillaha rabbah, na amche Mola wake. Waliyattaqillaha, na amwogope Allah ambaye ndiye Mola wake. Kwa lipi? Ahakikishe ya kwamba kile ambacho yeye hasa anadaiwa ndicho akitamke kiandikwe pale, asipunguze ili kuweza kuleta dhara. Ahakikishe kwamba anamwogopa Allah tabaraka wa taala, huyo mtamkaji, lakini pia na mwandishi, asiye akatumia nafsi yake naye akashindwa kuandika kwa usahihi, ima kwa sababu ya ukwe, urafiki na undugu yule mdaiwa akahapunguza. Asifanye hivyo. Waliyattaqillaha rabbahu, na muogope Allah ambaye ndiyo Mola wake aliyemuumba, mlezi, ndiye anayemsimamia mambo yake. Wala yabkhas minhu shay'a, na wala asipunguze katika hilo deni chochote, aandike kama ilivyo. Fasharauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda, bakhsin, thamani ambayo sio ile ya kawaida kwa mtu kama yule wa biashara kama ile. Kwa hiyo akauzwa kwa thamani bakhsin ya chini ndogo, hakuuzwa katika thamani ya kawaida kwa sababu ya mazingira ya haraka. Bidhaa hii sisi bora tutokee, kwa sababu watakuja kuona wenyewe bora. Kwa hiyo ikauzwa kwa bei za chini zaidi, kisa Nabii Yusuf. Kwa hiyo bakhsin manake kwa asipunguze kwa kiwango cha chini. Wala yabkhasu minhu shay'a, asipunguze lilo chochote kila, asifanye hivyo. Fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan au dha'ifa, yule ambaye ndiye mwenye haki, kwa maana mdaiwa, haki ile ipo kwake, anadaiwa, ni mtu ambaye safihan, hali yake ni mtu asiyekuwa na akili vizuri, ni mtu ambaye tahira tahira hivi, si haiko barabara, au dhaifan, au ni mtu ambaye hali yake ya utu uzima au maradhi yamemfanya amekuwa ni mtu dhaifu kiasi ambacho atashindwa kuweka bayana kile ambacho kinachotakiwa kutokana na hali aliyokuwa nayo. Au la yastatiu an yumilla, au hawezi kuweza kuyatamka yale maneno ili yaandikwe na yule mhusika, hawezi, imabubu na mfano kama huo, ana akili barabara, Lakini bubu hawezi kuwa na bayana. Sasa na mwandishi naye anahitaji kuelewa. Kwa hiyo ana mazingira kama hayo, nini cha kufanya? Ayumilla la yastati ayumilla huwa falyumlil waliyuhu. Basi cha kufanya sasa, huyo bwana atokezee msimamizi wake. Falyumlil waliyuhu bil adl, basi msimamizi wake ndiye ambaye achukue nafasi hiyo kuyatamka maneno hayo kwa mwandishi aweze kuyaandika. Falyumlil waliyuhu bil adl, basi nafasi hiyo aichukue yule msimamizi wake ambaye wali wake huyo ayatamke maneno hayo yaweze kuandikwa. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, na jambo hilo jamani la kuandika deni katika muda maalum ulioainishwa, bali na kumtafuta mwandishi mtaalamu anayejua kuandika kitu sahihi. Subhanallah, najua hapa pametajwa vitu nyeti sana na vinahitaji wa elimu ya hali ya juu. Mfano, kama mtu si mtaalamu akaandika 5,000 au 50,000. Sasa kama mtu si msomi akajua mazingira, 50,000 ni pesa ipi? Thamani ya pesa kwa tofauti, ni dola au shilingi kwa pesa ya Tanzania, au ni thamani ipi ijulikane. Kwa hiyo lazima apatikane huyo mtaalamu anayejua. Au 50,000 pengine sio fedha, 50,000 pengine vitabu, 50,000, yani alimuradi kwamba mwandishi awe ni mtaalamu anajua. Sasa mbali na kuwepo mwandishi aliyekuwa msomi na anajua ile kazi yake ya uandishi na mdaiwa ahakisha anasema kwa usahihi, lakini bado tumetakiwa tuweke mashahidi kwenye hili. Wastashhidu shahidaini min rijalikum, na shuhudisheni mashahidi wawili katika nyinyi wanaume. Aliposema min rijalikum, shahidi anayetakiwa hapa asije kuwa nje ya Uislamu. Kama nyinyi Waislamu, basi shahidi awe ni Muislamu. Hiyo mantiki ya kwanza, min rijalikum. Lakini pia imekuja rijal, asiwe mtoto mdogo alikuwa chini ya umri sahihi, kwamba ni mdogo zaidi. Awe ni mtu ambaye ana tamizi yake, baleghe yake, asiwe ni mdogo. Lakini katika nyinyi waumini, nyinyi Waislamu, wawekeni wastashhidu shahidaini min rijalikum, wawepo washuhudisheni mashahidi wawili katika nyinyi wanaume, ima upande wa mdai na upande wa mdaiwa, watu ambao wana akili zao, tena wawe Waislamu, wawe ni rijalun ambao ni baligh. Imekuwa rijal, ingekuja dhakar basi pengine hata mdogo angehusika, lakini rijal manake mara nyingi ni mwanamume ambaye amekwenda katika baligh, si chini ya hapo. Fa in lam yakuna rajulaini, ikiwa wanaume wawili katika nyinyi wamekosekana. Fa in lam yakuna rajulaini, kama wanaume wawili wamekosekana katika nyinyi, farajulun, basi awe mwanamume mmoja, wa mraatani, na wanawake wao wawili. Mwanamume mmoja lakini wanawake wawili, yani sehemu ya mwanamume mmoja wameingizwa wanawake wawili. Mimman tardawna minashuhada, katika wale ambao nyinyi mnaridhia kuwa mashahidi kwamba wanastahiki, wanafaa wawepo. Na hapa tuwe wazi Waislamu, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye aliyetuumba na yeye ndiye anayetujua sisi vizuri sana. Kwa aliposema iwapo wanaume wawili wamekosekana katika ushahidi wa hilo jambo, basi farajulun wa mraatani, mwanamume mmoja na wanawake wawili. Hii inathibitisha kibiolojia kwamba kawaida ya wanawake na wanaume wanatofautiana katika baadhi ya mambo. Ile nguvu ya stahmala katika jambo kulisimamia kwenye vitisho, mwanamke anakuwa mwepesi, Lakini pia hata dhabtu yao ni wepesi wa kusahau kwa sababu ya mazingira yao. Kwa hiyo yote haya basi wawe wawili asiwe mmoja, ili mmoja anapoelemewa mmoja aweze kutoa msaada. Na hapa pia tunajifunza na kuonesha kwamba fadlu rajulin almar'a, tuonesha nafasi ya mwanamume dhidi ya mwanamke katika ulimwengu huu, kwamba mwanamume kuna mambo kapewa nafasi zaidi kutokana na nafasi yake na hali yake tofauti na mwanamke. Mimman tardhauna min ashuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Sasa miongoni mwa hekima zake, huyo mmoja akiwa akitokezea akakosea akasahau, sahau ambayo inatokana na kukosea kwake kama mwanadamu, antadhilla ihdahuma, kwa kukosea au kusahau mmojawapo, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, basi mwingine katika wawili aweze kumkumbusha. Antadhilla, inna abana lafi dhalalin mubin, baba yetu ipo katika dhalal. Nabii Yaqub, ukifasiri kwa maana ya upotevu, hivyo mtume wa Allah awe katika upotevu na mtume wa Allah. Inna abana lafi dhalalin mubin, baba yetu sisi yupo katika makosa ya wazi, si kupotea kwamba itikadi yake mbovu. Ana makosa, ana usahaulifu wazi. Haya anayefanya baba, da, hapana, amesahau. Hivyo sisi na huyo kijana nani hasa? Lakini baba tu. Kwa neno dhalali kwa maana ya upotevu, si kwa maana ya kukosea, kughafilika, ameghafilika, amekosea. Kwa hiyo hapa akighafilika mwanamke mmoja, basi mwanamke mwingine atamkumbusha huyo mwenziwe. Antadhilla ihdahuma, akikosea, akighafilika, akisahau mmoja katika hao wanawake, fatudhakira ihdahuma al-ukhra, yule mwingine amkumbushe mwenziwe. Wala ya'aba shuhadau idha ma du'u, wala mashahidi wasikatae pale wanapoitwa kwa lengo la kutaka kuweka sawa hilo deni, wale mashahidi wasikatae. Sasa mashahidi hawa wanakusudia ni wepi? Ni mashahidi wakati ule wa deni lenyewe kuandikwa au wakati wa kulipa deni? Wanazoni wanaleta katika pande zote. Hapo mwanzo, wastashhidu shahidan min rijalikum. Kwa hiyo hawa mashahidi ambao wanatakiwa sogea hapa ili kupata ushahidi wa jambo hili, hawa ndio wanaambiwa msikatae. Lakini pia hata wakati ule wa kutaka deni kulipwa, panapotokezea pakahitajika lazima shahidi awepo, basi wanapoitwa wasikatae. Kuna wakati mtu anaweza akashindwa kwenda, akasema mimi naogopa fitna, kwa hiyo mimi siendi, najua saa hivi ndivyo ilivyo, lakini mimi siendi bwana. Usikatae bwana, kwa sababu kama unaogopa fitna, sasa fitna itakayotokezea itakuwa ni kubwa zaidi. Na Uislamu penye madhara makubwa na madhara mepesi, basi tunafanya mepesi kuacha makubwa yasitokezee. Kwa kama una sheria dhara yako wewe, sasa madhara ya wewe mmoja na madhara ya jamii kupitia wawili wale ni makubwa zaidi, wao kwa wao na kila mmoja na watu wake, balaa litakuwa kubwa zaidi. Na wewe mmoja ambao unaogopa sikaonekana hivi. Kwa hivyo asikatae shahidi anapoitwa kwa ajili ya kwenda kushuhudia jambo hilo la kuweka sawa deni ili kuondoa fitna katika jamii. Wala ya'aba shuhadau idha ma du'u, wala mashahidi wasikatae pale wanapoitwa. Wala tasamu an taktubuhu, Wala msichoke. Tasamu, msichoke. La yasamu linsanu min duai lkhair, mwanadamu kwenye maombi ya kheri hachoki, hachoki hata moja. Allah tabaraka wa taala akitueleza katika Qur'ani waja wema wa Allah tabaraka wa taala, basi ni waja ambao hawana tabia ya kuchoka na kukata tamaa kwa upande wake Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposema la tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun fa in istakbaru falladhina inda rabbika yusabbihuna lahu bilayli wan nahar wala yasamun, wanamsabihi Allah usiku na mchana, wala yasamun, wala hawachoki. Wale wanamjua Mola mtukufu kweli, basi hawachoki hata kidogo. Na hapa tunaambiwa wala tasamu, wala nyie msichoke, antaktubuhu, kuandika hilo deni, saghiran au kabiran ila ajali, ikiwa ni dogo au ni kubwa, msichoke kuliandika kwenye ule muda ambao umetajwa, kwenye muda wake. Wala tasamu antaktubuhu, msichoke kuandika hilo deni, saghiran au kabira, likiwa dogo kiasi gani au likiwa kubwa kiasi gani, msichoke kuandika ila ajali, kwenye ule muda wake ambao umeainishwa, msichoke, tuandike. Wala tasamu an taktubuhu saghiran au kabiran ila ajali, wala msichoke kuliandika deni hilo ikiwa ni dogo au ni kubwa mpaka ule muda wake ulioainishwa, msichoke. Kuonesha umuhimu wa kuondosha fitna, matatizo, mizozo. Basi hichi kitu hata kama kidogo kiasi gani, madhali deni limewekwa mpaka muda maalum, basi tuliandike. Dhalikum aqsatu inda Allah, kufanya hivyo jamani ndiyo uadilifu mkubwa kwa Allah katika sheria ya Allah. Huo ndio uadilifu sasa, ni uadilifu mkubwa mbele ya Allah kisheria. Wa aqwamu lishahada, na kuandika deni hilo likiwa kubwa au dogo ndiye ushahidi pekee unaofaa kusimamishwa na ukaleta tija na ukaondosha mzozo kuliko ushahidi mwingine wa aina yoyote. Ikiwa haukuandika ni vigumu, lakini ikiwa umeandika ukathibitisha haya, basi ni pahala pazuri zaidi. Wa adna alla tartabu, na kuandika deni ikiwa dogo au kubwa ndo njia pekee ambayo itakupelekeni nyinyi kutokuwa na shaka, itaondosha shaka baina yenu nyinyi. Wa adna alla tartabu, ndo njia pekee itakayokupelekea nyinyi kutokuwa na shaka katika hicho ambacho mnakisimamia na kukihukumu baina ya watu wawili. Illa an takuna tijaratan hadhira, isipokuwa ikiwa biashara ambayo nyinyi mnaifanya ya hadhira ipo tena, tudiruna bainakum, mnaiendesha biashara hiyo baina yenu. Yani hapa sasa kwenye deni umepewa mwongozo uandike deni hilo na mashahidi wawepo, lakini biashara ambayo hamkopeshani, nakupa unanipa, basi hii hatukupewa ulazima wa kuandika au mwongozo wa kuandika. Illa an takuna tijaran hadiratan, iya isipokuwa ikiwa biashara iliyokuwepo, tudirunaha bainakum, ambaye nyinyi biashara mnaendesha baina yenu nyinyi. Falaysa alaykum junahun alla taktubuha, si vyema si vibaya kuto kuandikiana ile biashara ambayo hapa kwa hapa mnauziana, si vyema, si kosa mkashindwa kuandikiana. Hapo Tumefanyiwa takfifu. Uislamu dini ya Allah hakika, dini ambayo ipo katika mazingira ya wepesi, sio uzito. Taisir walaisa taasir. Kwa hiyo ingekuwa kwamba haya hata biashara tu tunaandikiana, umeuza dukani kiberiti cha shilingi 500 unaandika, ikadha unaandika, taklifu kubwa. Si vibaya ukiandika, lakini si vibaya kama mjaandikiana, hakuna dhambi kwa lugha hiyo. Wa ashhidu idha tabayatum, lakini kuna kitu hapa kimewekwa, wekeni mashahidi mnapouziana. Wekeni mashahidi mnapouziana. Na hii nataka ifahamike vizuri inshallah, ni kwamba kuna biashara ambazo mnauziana, ada inapelekea lazima kuwe na mashahidi, basi wekeni. Lakini ada inasema hapa hakuna mashahidi, basi mfano mama ntilie anauza chakula chake shilingi 2000 pale, haya, au unanunua kwa wafanyabiashara hawa wadogo wadogo kitu cha shilingi 50, 100, pipi. Hata hiyo duka kubwa unanunua pipi ya shilingi 100. Ila kuna mambo ambayo ni biashara kubwa mnauziana yenye mafedha mengi, basi si vibaya. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa ashhidu idha tabayatum, tumepewa mwongozo tuweke mashahidi kwenye mazingira kama hayo, ili kija kutokezea utata tayari mashahidi wapo kweli, bwana ulimuuza hichi kwa gharama hii na akatoa na ukaipokea gharama hii, mimi shahidi nilikuwepo. Kwa hiyo hapa ili kuonyesha utata, kuna mazingira biashara kubwa kubwa zenye gharama kubwa kubwa, binadamu za kutokea la kutokezea, bwana kunipa nilikupa bwana fulani alikuwepo bwana ndio kashuhudia. Kwa hiyo pia tumepata tuwekea muongozo kwenye mambo yetu sisi ya kawaida katika maisha yetu, ambayo hasa ada yatuambia tuandikiane, au no, yatuambia tuwekeni mashahidi kwa sababu ya kuonyesha ule utata. Tunauza mfano mtu leo anauza kiwanja na mwingine ananunua kiwanja, basi tunakuwa tunaweka mashahidi, tunakodishana pale jumba bwana kwa mwaka mmoja gharama hii, basi mkodishaji na mkodisha wanaweka mashahidi pale, ili ikitokezea binadamu wewe muhusika unaondoka, bwana hii mimi kaniuzia, kanikodisha kwa muda fulani, si kweli, shahidi wako nani? Yule kafa, shahidi wangu huyu fulani na huyu alikuwepo. Kwa hiyo hapa tumepewa irshad, tuwekeane mashahidi. Binadamu hatuna uzima moja kwa moja wala afya moja kwa moja. Panapokuwepo na mashahidi basi inakuwa kidogo ni vizuri, inaweza kujulikana. Kwa hiyo kwenye biashara ya papo kwa papo hakuna ulazima wa kuandikiana, lakini ni vyema na inavyotakiwa hasa tuwekeane mashahidi, hasa zile biashara ambazo ni kubwa kubwa na ada inapelekea kufanya hivyo. Wala yudharra katibun wala shahide. Hapa unaweza kupita mara mbili kwa tafsiri mbili. Asidhuriwe mwandishi wala shahidi, asidhuriwe mwandishi wala shahidi. Wakati mwingine mwandishi au shahidi mazingira yake hayamruhusu kwa mambo aliyokuwa nayo, ana mgonjwa, anauguliwa, ana mazingira tata, wewe ukasema lazima huku anapata matatizo na ukasema lazima ajiandike huko, huku anaharibikiwa. Au shahidi kwa upande wake huo na vile vile tuangalie, yani Uislamu la dharara wala dhirara, usidhuru wala usimdhuru, yani tusidhuriane, hakuna kuleta dhara wala kudhuriana. Kwa hiyo usilete dhara kwa mwingine wala usimdhuru mwingine. Kwa hiyo mwandishi asidhuriwe wala shahidi asidhuriwe kwa mazingira yake aliyokuwa nayo, atazamwe. Au kilazimu sasa kwamba kwa mazingira haya na mtu wa kule aje huku na yeye kadha, basi asidhuriwe naye atazamwe. Neno wala yudharra lilivyokaa halitupi uwazi moja kwa moja, hii ni mabniu lilmajhuli au mabniu lilmaalumi, kwa sababu ingekuwa hiyo idghamu imefunguka tungejua yudharir na yudharar, lakini kwa sababu ya idghamu kimepotea kitu maalum na majhul. Kwa hiyo ikapitwa tafsiri zote mbili hizo, mwandishi na shahidi wasidhuriwe kwa ya mwanzo, lakini tafsiri ya pili wala yudhara katibun wala shahidi, wala wasilete madhara, mwandishi na shahidi wasilete madhara Kwa maana watakiwa wawe waadilifu, wasiseme uongo, wasikatae wakati wanatakiwa waseme ili mambo yakae sawa, asitumie urafiki na ujamaa na udugu na ukwe yakaharibu. Wala yudharra katibun wala shahid wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Na hii kauli au tafsiri ya kwamba wasilete madhara hawa inaonekana ndio iko sahihi zaidi katika mkaraba hapa. Kwa nini? Kwa sababu wa in taf'alu, ikiwa mtafanya nini? Mtafanya madhara nyinyi waandishi au shahidi, fa innahu fusuqun bikum, kufanya hivyo itakuwa ni ufasiki. Lakini pia hata wale mkiwateza nguvu katika mazingira ambayo si sahihi itasababisha matatizo. Lakini fusuq kwa maana ya kwamba watafanya uasi, kuharibu. Fa innahu fusuqun bikum, ni uasi na ufasiki kwa nyinyi. Wattaqullaha, muogopeni Allah nyote nyote wahusika na wadau wa hili kipindi hicho, tumuogope Allah, wasimamizi, waandishi, mashahidi, mdaiwa, mdai, wote. Wattaqullaha, tumuogopeni Allah. Wayuallimukumullahu, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye huwa anafundisha. Wayuallimukumullahu, Allah ndiye mwenye kupeni elimu. Tutakuja kuizungumza katika darasa ijayo tafsiri ambayo mara nyingi inachukuliwa aya hii, wattaqullaha wa yuallimukum. Wanakuja tafsiri kwamba mcheni Allah na atakufundisheni, kwa maana ya kwamba ucha Mungu ndio watapata elimu. Hatukatai hilo, lakini mnasaba wa aya hii wattaqullaha, iangalie imekuja wayuallimukumullahu. Neno wayuallimukumullahu, mimu ina dhumma, haina sakna. Ingekuwa ina sakna ni jawabu la amri, lakini ina dhumma. Wau hii hapa si wau la atfu, wau listinafi. Sende sinaanza wayuallimukumullahu, Allah tabaraka wa taala yeye ndiye ambaye anayekupeni taaluma nyinyi na elimu ndio hiyo hapo hiyo. Kwa hivyo sasa twendeni katika misingi sahihi, tusije tukaharibu. Wallahu bikulli shay'in alim, Allah tabaraka wa taala yeye kwa kila kitu ni mjuzi, na ndio maana hilo amelijua vizuri. Bila mwongozo huo litaleta madhara. Kwa hiyo ametufundisha yenye maslahi na sisi katika dunia yetu na akhera yetu. Tukifanya haya tutafaidika na dunia yetu, lakini pia tutafaidika na akhera yetu. Wayuallimukumullah, Allah ndiye anayekufundisheni, anakupeni huo mwongozo. Kwa hiyo wallahu bikulli shay'in alim, kwa sababu ya Allah sifa yake ni mjuzi wa kila kitu. Kila kitu Allah anakijua, yeye ndiye aliyekiumba, kwa nini asikijue? Inshallah taala, ndugu zangu, tufike hapa sherehe ya aya hii na tafsiri sahihi ya maneno haya wattaqullahu yuallimukumullah. Tutakuja kumalizia katika darasa inayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khair.